Ndiye Chief Accounting Officer. Kwa maana hiyo yeye anatakiwa ajue fedha gani imetumika, fedha gani haijatumika. Na kama mtaona kipindi hichi Maalim Seif ameruhusu fedha nyingi za chama zimekuwa zikitoka, zikigaiwa, zikitumika vibaya. Kwa hivyo tunahisi kwa utaratibu huo ni njia pekee ya kujua fedha hizo za chama zimekwendaje, zilikokwenda, amepewa nani, zimetumika vipi. Kwa sababu ni aibu kwa chama chetu kwa mara ya kwanza kutofanikiwa kupeleka ripoti yake ya mwaka. Mara zote tunapeleka ripoti na mara zote hatujawahi chama chetu kupata hati chafu. Kwa hivyo tunahisi tumuunge mkono mbunge mwenzetu kwamba kuna pesa nyingi zinafika bilioni 2 za umma, bilioni 2 za umma ambazo hatujui zilipo na zimetumika vibaya. Kwa hivyo tunamtaka mkaguzi mkuu wa hesabu afanye special auditing kwa chama cha CUF ili tujue fedha hizo zimetumika vipi. Na TAKUKURU nayo vile vile iwahoji watu wote ambao wanahusika na hasa kumhoji Maalim Seif pesa hizi zimekwendaje, ili kupata undani wa namna fedha hizo zilivyotumika. Tumeona mara nyingi hapa migogoro mingi inatajwa mpaka hivi sasa. Kuna fedha sehemu fulani ya CUF inataka kupewa, lakini tunahisi si halali, na hivyo tunamuunga mkono mbunge mwenzetu katika hili, na tunaomba hatua hiyo ichukuliwe kwa haraka ili umma wa Tanzania ujulishwe kwa nini fedha hizi zimekuwa zikitoka, na atakayejibu masuala haya atakuwa ni Maalim Seif.
Kwa sababu katika vyama vya siasa Chief Accounting Officer ni katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo yeye ndiye anayewajibika kwa matumizi yote ya fedha za chama, hakuna mwingine. Sasa inapotokea aibu kama hii ambayo imeingia kwenye chama chetu, 2 billions hela ya Watanzania, lazima mujue kwamba fedha za ruzuku ni kodi ya wananchi wa Tanzania. Haijawahi kutokea katika uhai wa chama hiki, wakati katibu mkuu akiwa Maalim Seif, kutokea aibu ya jambo kama lililotokea mara hii, kwamba ripoti, maanake sio kwamba hati chafu, ripoti kabisa, taarifa ya matumizi ya fedha hizi hakuna. Hichi ni sasa sisi tunaelewa kwamba kuna mambo yanafanyika, lakini nani answerable wa kujibu hili? Hakuna. Kwanza vyombo vinavyohusika na kulinda mali ya umma vianze na katibu mkuu wetu, na yeye sasa kama kuna mambo yalofichikana hapo, okay, tunajua wako, lakini aanzie yeye and then yeye atafungua mlango wazi. Tunataka kujua hatma ya fedha za Watanzania ni namna gani bilioni 2 zimetumika katika kipindi hiki ambacho umezalishwa mgogoro kusudi watu wapate chaka la kujifichia kutumia fedha za umma pasipo taratibu. Hii ni msimamo wetu na ni msimamo wa bunge wote, na naamini chama chetu watatunga mkono kwa nguvu zote. Asanteni sana.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.